Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Dominika ya sita ya mwaka B, mwaka wa Kanisa, tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 44 hadi ya 46. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya 31 hadi ya 33 na sura ya 11 aya ya kwanza. Injili ni kadiri ya mwinjili Marko sura ya kwanza aya 40 hadi 45. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBora, somo la Injili takatifu tuliyoisikia linaonyesha Yesu akimtakasa mwenye ukoma ambaye aliomba kutakaswa na Yesu. Katika Agano Jipya, ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa ulioogopeka zaidi na watu wa nyakati zile. Hii ni kwa sababu ya madhara ambayo yalisababishwa na ugonjwa huu kwa mwanadamu. Pia tunasoma katika Agano la Kale, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 13 aya ya kwanza na kuendelea, ugonjwa wa ukoma ulionekana ni hatari, na hivi ziliwekwa sheria na taratibu kwa Wayahudi ambazo ziliwahusu wale waliopatwa na ugonjwa wa ukoma. Tishio la ukoma halikuwa kwa watu pekee, bali lilihusu hadi wanyama au vitu ambavyo vilionekana kuathirika na ukoma, kwani zilikuwepo aina tofauti tofauti za ugonjwa huu wa ukoma, ambapo uliathiri sio tu watu bali vitu kama vile nyumba na kadhalika. Simulizi nyingine za kale zinadokeza kuwa wakoma walionekana kama wafu wanaoishi, na hivi makuhani, huku wakivalia mavazi ya ibada na kubeba msalaba, waliwaongoza wenye ukoma kanisani na kusali ibada ya maziko juu yao. Kwa kadiri ya sheria za Musa, waliopatikana na ukoma au kuwa na dalili zinazoonekana ni za ukoma, kwanza walitengwa na ushirika na jamii au jumuiya ya watu, na hivi kukaa pekee nje ya kambi bila kufunika kichwa na kujitangaza najisi, najisi. Ikitokea kuwa mkoma anaonekana kupona ugonjwa wake, ilimpasa kujionyesha kwa kuhani na kufanyiwa ibada ya kutakaswa na kurejeshwa katika jumuiya ya watu. Aliyepona ukoma alipaswa kutoa sadaka ya njiwa wawili, ambapo mmoja huchinjwa na mwingine huachwa huru, na mwenye ukoma huosha mwili mzima pamoja na mavazi yake na kisha kukaa siku 7 ili kuchunguza hali yake. Mwishoni hutolewa sadaka ya kondoo wawili wasio na waa na unga safi na mafuta, na aliyepona ukoma hupakwa damu ya kondoo katika sikio la kulia, dole gumba la kulia na kutangaza rasmi kuwa amepona ukoma wake. Ndugu wapendwa wasikilizaji, Yesu aliishi katika mazingira ya namna hii ambapo wenye ukoma walitengwa na kuonekana ni hatari na hivi kutungiwa sheria kali. Kristo alikuja kuleta habari njema kwa maskini na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, ambapo wakoma ni miongoni mwao. Rejea Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18. Ni katika mazingira haya Yesu anaombwa msaada na mwenye ukoma, anamhurumia na kumponya. Yeye ni mwana kondoo wa Mungu asiye na waa, ambaye anatosha kwa utakaso wa mwenye ukoma. Anajua kuchukuliana na udhaifu wa kibinadamu na kututoa katika hali zetu za unyonge. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya 15 hadi ya 16. Ndugu wapendwa, huruma ya Yesu kwa mwenye ukoma haipo tu katika kumponya mwenye ukoma, lakini Yesu alienda mbali zaidi ya sheria ya Mose ambayo haikumruhusu mtu kumgusa mwenye ukoma, kwa kuwa aliyemgusa alikuwa najisi. Kristo alimfikia na kumgusa mwenye ukoma. Hii ni kudhihirisha kuwa yeye ni mtakatifu daima na mwana kondoo asiye na hila wala waa, na ndiye utakaso wenyewe. Wapendwa wasikilizaji, katika nyakati zetu ukoma sio tishio tena kama katika nyakati za zamani. Katika dunia na nyakati zetu, dhambi ni zaidi ya ukoma, kwani haitutengi tu na wanadamu wenzetu, bali na Mungu ambaye ni nguvu na msaada wetu. Dhambi imeleta utengano katika familia, baina ya mke na mume, imeleta utengano baina ya ndugu, imeleta utengano katika jamii kupitia mafarakano, imeingia kama ukoma hadi kanisani na kuwatenganisha wale wanaoamini. Ni kwa sababu ya dhambi zetu ambazo ni kama ukoma ulioharibu uhusiano wetu na Mungu, Kristo amekuja ili kuturejeshea tena uhusiano uliopotea kwa kumwaga damu yake msalabani kama mwanakondoo asiye na hila au waa. Yesu aliposikia kilio cha mwenye ukoma, alimhurumia na kumgusa na kumwondolea ukoma uliomtesa. Ni wakati wetu kila mmoja wa kujitambua hali yake, kumsihi na kumuita Kristo pasipo kuchoka, ili atuondolee yale yanayotuzonga na kututenga na pendo la Kristo. Tumwombe na kumsihi Kristo aturehemu na kututakasa ili tuweze kuishinda dhambi. Tuwathamini na kuwahurumia waliotengwa. Tusali na kumuita Kristo pasipo kuchoka kama yule mwenye ukoma, ili Yesu aondoe kila aina ya ubaguzi katika jamii zetu. Tuwathamini na kuwapokea wale ambao wametengwa, tuwafikie na kuwagusa wale wanaohitaji msaada wetu wa hali na mali. Na mwisho, tumsihi Yesu atupe neema ya kuishinda dhambi ambayo kama ukoma ulao inatutenga mbali na Mungu, inatutenga na kuharibu uhusiano wetu na wengine. Na hivi kwa damu ya Yesu Kristo aliye mwana-kondoo wa Mungu tuunganishwe na kufanywa kitu kimoja katika Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuleta kwenu nami Frateri Erasto Lekule wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, mwanafunzi wa teolojia mwaka wa 3, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.